Ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Karibu mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV katika kipindi cha The Sunday, kipindi ambacho huangazia ibada mbalimbali za Jumapili zifanyikazo katika kanisa la Redemption International Ministry lililopo Isenya Magana, Mwanza, Tanzania, almaarufu kama kanisa la Mungu wa Zumaridi. Nikualika katika kipindi hiki, naitwa Yohana Gervas. Katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuiangazia ibada ya Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2016 iliyofanyika katika kanisa hilo. Nikutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema. Utazame ukiwa uko rohoni ili kusudi upate kupokea kile kitu ambacho Roho wa Mungu amekusudia mioyo tukipokee kupitia ibada hii. Karibu.
Haleluya! Mungu wa Zumaridi ni Mungu tofauti. Ni Mungu aliyeshauweza nguvu mamlaka. Ni Mungu aliyeshawezeshwa ajabu. Haleluya! Ni Mungu anayetuwezesha. Tunakuja tumekata tamaa, lakini yeye anaturejesha. Tunakuja tumevunjika mioyo, lakini yeye anaturejesha. Tunakuja na magonjwa, yeye anatutolea na kuwekea karama. Haleluya! Hivyo ninakusihi mwana wa mfalme Zumaridi, tunapoenda kusikiliza neno lake lililoko katika kifua chake, ambalo Mungu amejifinyanga ndani yake simba kabila la Msukuma, ambalo anakwenda kulitoa siku ya leo, ambalo ni neno linaenda kuzaa karama na vipawa, ambalo ni neno linaenda kuzaa faraja, ambalo ni neno linaenda kuzaa matumaini, ambalo ni neno linaenda kuzaa ushindi, ambalo ni neno linaloenda kuweka mizizi katika karama zetu na vipawa, katika vile tunavyovipokea. Kaa rohoni mwana wa mfalme Zumaridi, ninapomkaribisha baba yangu, simama kwa miguu yako hapo ulipo, kaa katika neno ya Mungu ili twende tukapokee. Piga makofi ninapoenda kumkaribisha baba yangu. Piga makofi, nderemo, shangwe, vigelegele. Piga, shangilia, shangilia kwa furaha. Karibu Zumaridi.
Utukufu na uwezo na mamlaka. Ninakushukuru Baba kunipa kibali cha kusimama mbele zako siku ya leo na mbele za wanadamu chini ya jua. Baba, natoa shukrani za dhati mbele zako Mfalme amani. Asante Baba kwa neema yako Mungu wa malaika. Asante kwa siku njema iliyokubariki mbele za uso wako Mfalme amani. Asante Baba Mungu wa manabii, Mungu uliyejaa utukufu, Mungu uliyejaa uweza, Mungu uliyejaa mamlaka, Mungu uliyejaa utukufu. Nakushukuru Baba kwa siku ya njema iliyokubariki mbele zako Mfalme amani. Kuleta wageni wako Mungu mahali hapa, kuwaleta wanao mahali hapa kuja kuliabudu jina lako Baba takatifu. Asante Mungu wa magano makuu. Baba nakusihi, onekana Baba katika ibada ya leo, kaonyesha utukufu wako Baba, takasa fahamu za wanadamu, safisha kabisa, toa giza ndani ya fahamu za wanadamu. Mungu uliyeweka makao ndani ya mtumishi wako Mfalme Mungu, safisha fahamu za kila mmoja mmoja, takasa fahamu zao, ondoa giza, ondoa laana, ondoa uchafu mbalimbali, bali mkono wako wa neema ukazidi kutamalaki, ukazidi kusimama, ukazidi kuonekana. Vunja giza lote na alika uwepo wako katika ibada leo, na alika utukufu wako Baba. Fungua masikio ya wanao wakapate kusikia neno lako takatifu. Mkono wako wa baraka usimame, mkono wako wa neema usimame, mkono wako wa utukufu usimame, mkono wako wa baraka usimame. Kila mmoja mmoja aliyehudhuria ibada leo atoke na kitu cha kimungu, atoke na kitu cha kimungu. Mkono wako wa baraka na mkono wako wa neema ukatamalaki na kusimama. Siku ya ibada leo, wale wote ambao wametoa sadaka fungu la kumi, shukrani, Baba wabariki, wazidishe maradufu, bariki mashamba yao, bariki kazi zao, bariki ndoa zao, bariki afya zao, bariki uchumba wao, bariki elimu zao, bariki Baba, bariki matumbo yao, bariki Mungu wa manabii, wabariki Mungu wa manabii. Wale wote ambao Mungu wameshindwa kutoa sadaka, si kwamba wapendi, naomba Mungu wape ajira, wape kazi za kufanya Baba, wapate pesa ya kutoa.
Mfalme Zumaridi mamlaka ndani. Praise Mungu chini ya jua. Apewe sifa mfalme wa falme wa falme. Sijasikia bado. Apewe sifa mfalme wa falme. Apewe sifa mfalme wa falme. Apewe sifa Bwana wa mabwana. Haleluya. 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 Kanisa zima kumsha Mungu. Haleluya. Kanisa zima. Haleluya. Yote pale. Namshukuru Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Atukuzwe mfalme. Unapokaa kanisani, tafadhali heshimu mazingira haya. Usipende kunong'oneza mwenzako jirani yako wakati uko katika ibada. Heshimu ibada, mheshimu Mungu. Atukuzwe mfalme. Mheshimu Mungu. Mtaji kuongea ibada kisha utaongea. Kwa mazingira haya, ndio katika uwepo wa Mungu. Ni kusudi Mungu wa majeshi awe pamoja na wewe. Maana Mungu atembea bila mzaha. Unapozungumza katika hekalu la Mungu, ina maana unafananisha kwenye mzaha mbele za Mungu. Kumbuka ibada hii inafanyika mara mbili, mbinguni na chini ya jua. Kwa hiyo unatazamwa kile unachokifanya chini ya jua, unatazamwa na Mungu. Ipo siku ibada hizi zitasogea mbele yako na kisha Mungu atazama ulicho unakifanya katika madhabahu. Basi naomba utii na uheshimu ibada. Amen. Sina mengi zaidi kwa hivyo. Namshukuru Mungu wa majeshi kunipa kibali cha kusimama mbele zenu pamoja na mbele za Mungu. Amina, haleluya. Sijasimama hapa kwa akili zangu za kibinadamu au kwa ufahamu wangu mwenyewe. Nimesimama kwenu mbele zenu leo kwa neema na rehema za Mungu pekee, maana naongozwa na Mungu wala si ufahamu wa kibinadamu. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa uwezo na nguvu zake pekee, maana yeye ndiye alinituma kutangaza habari njema za ufalme, kanituma kuweka huru waliolewa, kanituma kubomoa nguzo zote za Ibilisi na kupanda ufalme wake ndani ya fahamu za wanadamu. Say amen, hallelujah. Say amen, hallelujah. Tunaona kuomba uwe na utulivu wa kiroho, maana yeye ni roho. Kaa katika roho, kaa katika uwepo wa Mungu ili ushuhudie utukufu wa Mungu. Kwa majina yangu walio mgeni, naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Usishangae kwa nini niite majina hayo, kwa sababu Mungu hukaa ndani ya mwanadamu. Tangu mwanzo Mungu alikaa ndani ya Adamu, kamaliza ndani ya Ibrahim, kamaliza ndani ya Nuhu, kamaliza ndani ya Daudi, kamaliza ndani ya Kristo, kamaliza mitume, kamaliza ufalme wa Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua. Sema amina, haleluya. Kwa hiyo usishangae kwa nini nasema Mungu chini ya jua, sababu Mungu hakai ndani ya mnyama. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu aliye hai. Kama wewe jinsi ulivyo hai, kwa hiyo lazima akae ndani ya mwanadamu aliye hai, kisha atokezee kwako akuokoe. Say amen, haleluya. Naomba uniazime masikio ya roho. Sihitaji masikio ya mwili, nataka masikio ya roho, maana Mungu ni roho. Kwa hiyo tuliza fahamu zako katika roho, kisha Mungu atembee na wewe, ili usitoke hapa na kuanza kutapika. Maana kutapika nini? Mahubiri yakianza hapa, kitu kinachanganyikiwa, kwa sababu roho yako hujaituliza. Kinachopokea ni roho. Kwa hiyo roho yako ukiwa umeituliza vizuri, utanielewa nachokiongea. Usipotuliza ufahamu wako, ina maana utakuwa katika mwili, hautanielewa, utatapika kule nje. Nasema huyu mama ni mwongo, tapeli, jambazi, majina yote utaniita, kwa sababu roho yako haijaiweka katika kitu kizuri mbele za Mungu. Tukuze Mfalme zaidi. Ninamshukuru Mungu ameniwezesha wiki nzima niko mzima afya njema. Sina tatizo wala udhaifu ndani ya mwili wangu, mpaka ndani ya roho yangu niko hai. Kwa hiyo namshukuru sana Baba alinipa uhai huu kwa siku njema hiyo katika mbele za Mungu. Natoa shukrani za dhati mbele za Baba, kwa sababu yeye ndiye amenipa neema ya kukanyaga tena kwa siku ya leo. Wengi wamelala, wengi ni kule mpaka sasa, wengi wamelala kwa jehanamu, wengi wako kule chini wanapumzishwa, lakini mimi nani mbele za Mungu niko hai, nami nalitukuza na kuliadhimisha jina la Mungu wa majeshi, sababu si ufahamu wangu kwa uzima hata leo. Amina, haleluya. Mpeni jinsi uko nyumbani, jinsi ya pili kabisa. Umekutana na Mungu aliyekuumba wewe, kaweka makao ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo tuliza akili yako mbele za Mungu, kisha Mungu Usifikiri kwamba nimepotea au hujapotea. Huyu ndiye aliyekuumba, kaleta makao ndani ya mwanadamu, kakufuata wewe kukomboe, kakufuata kutoka katika mizigo, katika mateso, katika dhiki, katika laana, katika magonjwa. Haleluya! Kwa hiyo uwe na amani mwanadamu, uwe na amani. Umemsikia sana huko mitaani Mfalme Zumaridi, ukaona ngoja nikaangalie nikaone kama kweli. Njoo utaona, na ni kweli tu, ni Mungu ndani yake. Sema amina, haleluya. Mungu ni mchache zaidi ya wachache kwa duniani. Sema amina, haleluya. Nakia sema amina. Naomba mtengenezee microphone nzuri mtumishi wa Mungu. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa hiyo uwe na amani, tumwambie mpendo, utapotea njia. Wewe unaona jinsi mamlaka ilivyo. Sasa tazama, chungulia kule nje kuangalia ni mamlaka iliyoko hapa kama zinaendana. Ukiona ziendani basi jua hapa ndio. Hapa ndio, hapa ndio, hapa ndio. Nina amani kwa sababu na Mungu aliye hai. Mtu mwenye shetani anaogopa kila wakati, ana hofu. Mimi nina amani kwa sababu aliyekaa ndani yangu ni Mungu. Kwa hiyo amani zote na furaha zote mbele za Mungu. Haleluya. Au vipi? Napendeza usipendezi? Sasa namshukuru sana. Kabla sijawasha yangu, kuna mtu anahitaji kutoa ushuhuda. Nataka shuhuda kwanza ipite hapo mara moja, kisha niwashe gari. Hii sio gari, ndege. Hii sio gari matairi ya chini. Hii ni ndege inapaa juu angani kwa angani. Anga, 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 anga pasua wingu. Inapasua miamba. Inapasua. Kuna mtu mwingine hajafika kwa ushuhuda. Hajafika mama, njoo mama, vipi? Umetendewa na kaa, njoo hapa. Utashangaa mang'ania Mwanza Bukoba na Isau na Mungu utauza. Utakaa Mwanza milele. Tangu kutoka Bukoba hata Arusha, tangu kesho naenda na kesho na kuacha yumo. Mimi kesho naenda na bila kuaga Jumapili hata leo. Naenda wapi? Mungu namkuta. Tulia hapa. Kashangaa unaanza kutafuta mseto wa kuuza nyumba. Unaambia Mwanza, huyu Mungu ajabu sana. Naomba useme mama yangu. Usifiche ndio mpaka. Unajua kuna mtu alimuona sasa, unajua kuna watu wengi wanaweza kumfikisha taarifa. Kwa hiyo tumtaje jina, atamke tukio tu.
Amina. Mfalme. Mfalme. Mimi kwa jina naitwa Agnes Mbalilaki, nimetokea Bukoba. Huu ni mwezi wa pili tangu nije kwa mfalme hapa. Na mimi nilikuwa sikubali kabisa kama mfalme anaweza kutenda mambo kama haya. Naomba mdogo wangu asimame kwanza na mama wawili walioniweka hapa. Naomba mwapagie kwa makofi. Watumishi wa Mungu. Nimekuja hapa mfalme nikamwambia, wakanisemea ramani zangu, akaanza kutenda kazi. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, nilikuwa nimelala usiku. Akaja mfalme akanishika. Nilikuwa nimelala kitandani. Mtu akaja akanitoa pale kitandani, akanipeleka pale nje kwenye mlango, kwenye gate. Huyo mtu mwingine bado hajafika. Anaenda kunivuta nje, mguu mmoja hapo ndani, mwingine umebaki nje. Naenda nje. Nimevaa night dress. Nikasikia mfalme anashika mkono. Hiyo wiki ya pili. Akasema wewe unaenda wapi? Rudi ndani ukalale. Nikarudi ndani nikalala kwenye kitanda changu. Hapo wiki iliyoongezeka pale mbele, nikaja nikamweleza mfalme, akasema tulia hapa amefika. Na mimi nikashukuru. Watumishi wa Mungu, huu sio uongo, Mungu yuko ndani ya mfalme Zumaridi. Nikawa Nikaja na mfuko nimeushikilia, bado nimesinzia. Kufika pale mfalme alipokuwa kitandani kwangu sikumkuta. Basi nikakaa nimeushikilia ule mfuko. Lakini akili zilivyonituma kesho yake nikaamka. Bado sijaenda pale kimwili sasa. Nikakaa na mawazo, nikasema ile nimwambie mfalme hapana. Ngoja nenda uangalie pale kwa kuonyesha. Kweli kabisa nimezidisha kwa mikono na macho yangu. Nikaenda pale nikakuta kweli mfuko. Nilienda pale mara ya kwanza nikautoa huo mfuko. Kabisa nimeona alivyokuwa ananionyesha pale. Pale nilienda kimwili na macho na mikono nikatoa huo mfuko. Naona aliyule mfalme. Basi nikakusanya hivyo vitu nikaogopa kuviingiza kwenye begi ya mwanangu, nikavipeleka mbali, nikavificha. Basi kesho yake nilikuwa tukaja hapa kwa kupiga patia. Nimefungua, kuna vitu vichafu vichafu vimefunga makamba, vimefungwa na nyuzi, nikaogopa kuvileta huku. Nikawa nimevificha kule kwenye dampo sehemu ya nani. Siku yake kesho yake tukaja hapa tukapiga patia. Nikamwambia mfalme. Akasema kwa nini ukuleta tukatoa ushuhuda mbele za watumishi wa Mungu? Nikasema mfalme, nimeviogopa. Basi kesho yake akaja tena, akasimama pembeni mwa nyumba, kulikuwa na ngazi ya kupandia. Akasimama hivi kwenye ngazi, akasema wewe, nimekwambia wewe utoke kutoa uchafu pale mbele ya duka. Anatamka hivyo kiroho. Akasema kuna chupa kwenye chupa, kuna vitu vimefunikwa. Kweli kabisa. Ndio kesho yake nikaogopa kwenda pale. Siku iliyofuata akaniita akasema unasubiri nini? Kwa ukali. Basi kulikuwa na mwenzangu pale ndani, nikamwambia mfalme amenionyesha kwamba kule mbele ya duka kuna kitu. Tukaenda mimi na yeye kwenda kuangalia, tukakuta chupa. Hii ni duka hapa ngazi, kulikuwa na chupa ndani, tukaanza kutifua, tukatifua na jembe na panga. Kweli kabisa chupa nimeiona, bahati mbaya sikuleta hapa ili muione. Kuja kuitoa hiyo chupa ikapasuka pale kwenye shimo. Nikachukua mchanga huu nikamalizia, nikaweka maji ya baraka, nikamalizia, nikasema sambaratisha baba, sambaratisha hatari zote ulizoonyesha. Bomoa kabisa Bwana yote. Bomoa. Mungu akanipa ujasiri. Mfalme akanipa ujasiri. Nikasema bomoa yote machafu yote. Nikakusanya, nikapeleka, kulikuwa na vitu vimefungwa fungwa manyuzi. Siku michana zaidi nilikuwa ninaviogopa. Haleluya mfalme. Basi nikaenda navyo kwenye kindoo na maudongo mengine nikasababisha pale, nikamwaga na mchanga, nikamwaga maji ya baraka. Nikasema Mungu nakushukuru. Haleluya mfalme. Basi kesho yake nikanyang'anya nikapeleka kule sehemu ya kwanza nilipoweka. Nikavitunza pale kwenye dampo. Vitu vile kufunga vile nikashindwa kuvishika. Nikasema sasa kesho yake nikija kwenda pale siku ya pili, siku ya tatu nikaenda pale kwenye uwanja mbele. Tena nikakuta nilikuwa napalilia kukusanya matakataka kwenda kuyachoma, nikakuta lichupa lingine hili jeupe limepakia mavitu limefungwa kabisa, nikashindwa kulifunua. Na ndio nikaliogopa. Nikapeleka pale sehemu hiyo, safari ya ngapi? Nikapeleka pale kwenye kimfuko changu nikakiweka. Nikasema sasa nitafanyaje? Nikapeleka pale kanisani nikavibeba, vitaniua. Nikamwambia mfalme, jamani, naomba unisimamie kwa kuwa nimeshaweka maji yako ya baraka, nao mchanga unisimamie. Kweli kabisa Mungu ni mfalme huyu, kweli Mungu ameingia ndani yake. Hii mnaona ni bodi tu. Kweli tuwe na amani. Hapa tumekufa. Sasa mwanangu alifilisika, hayo siwezi kuyaeleza sasa hivi nikayamaliza, kwa sababu ilipotokea nikasema hapa lazima kuna mkono wa mtu. Mwanangu hawezi kufilisika hivi hivi. Amefilisika mpaka saa hizi, nyumba inataka kuuzwa mnavyoiona hapa. Alikuwa na gari pale alipo nilipotoa ile dawa chupa lile, alipinduka na anageuza tu Atukuzwe mfalme. Atukuzwe mfalme.
Vinakula taratibu. Tena anataka kumuua apate ajali. Pale pale kwenye kile kitu ambacho Mungu amekifunua kupitia na mama. Gari ikabinuka. Lakini kwa sababu Mungu alijua kama huyu ni mwanangu afi, hakufa. Say amen, hallelujah. Kwa hiyo huyu ukijua, amini kabisa Zumaridi. Usisite kutaja jina la Mfalme Zumaridi. Amini ni Mungu kakaa ndani ya kifua. Sema amina, haleluya. Huyo mama alikuwa anaabudu. Na huyo Mungu aliyekuwa na maabudu hayuko hai. Hajawahi kumpa stori ya mwanaye huyo Mungu aliyekuwa na maabudu. Na huyo mtoto naye KKT kwa jina Jesus name. Lakini hajawahi kugundua yeye mwenyewe mtoto mpaka amefikia hatua akaishiwa. Hajagundua yeye au hata mchungaji wake hajagundua kuna Mungu pale. Kwa nini waje hapa hata miezi miwili hawajamaliza? Mungu wa Zumaridi akawafunulia uchafu uliozika uchumi. Tena kwa maono, sio kwa kusema chini, yeye mwenyewe. Basi ningemwambia mimi angesema huyu labda ameenda kuchimbia mfalme pale. Unajua kwa wanadamu, ningesema mimi kuchimbua pale, angesema labda mfalme amekuja ameleta. Ili kusudi aje aonekane ana Mungu. Yeye mwenyewe kuna usingizi. Katokewa, amka. Katoa uchafu hapo. Kuna uchafu. Anainuka aenda kuchimba kimwili na kutana uchafu. Yeye acha. Acha watumishi wa Mungu. Kwa hii ni neema imetuishiria wanadamu. Tunaishiriwa na neema. Hii neema tuishike. Shetani amekumbukwa na Mungu. Mungu alikuwa amemwacha tu afanye mambo yake yote, anyanyase wanadamu, afanye nini ya Mungu amwangalia kama vile Mungu hayupo. Kumbe Mungu yupo na Mungu ni wa utaratibu. Alikuwa anatembea Mungu kama kinyonga, kama hataki kumfuata shetani na kumfunua kumweka wazi. Sema amina, haleluya. Sema amina kanisa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sasa Mungu wa majeshi kaamua kubomoa kuta zote za kimashetani, kuangusha. Sema amina, watumishi wa Mungu. Naomba uwe na amani. Naomba uwe na amani. Amani itawae ndani ya roho yako. Ulikuwa mjane, sasa umeolewa na Mungu. Sema amina, haleluya. Ulikuwa mjane katika roho, katika mwili ulikuwa na mume. Una mume mpaka sasa hivi. Katika roho ulikuwa mjane. Ina maana ulikuwa hauna Mungu ambaye ni mume wako wa kukupatia matumizi na ulinzi. Ulikuwa hauna. Sasa umeupata. Sema amina kanisa zima. Haleluya kanisa, watumishi wa Baba. Haleluya wana Zumaridi. Haleluya, sijaona bado. Haleluya wana Zumaridi. Haleluya kanisa, watumishi wa Baba. Shangilia, maana huyu ni Mungu karudi. Hakuna mfalme Zumaridi. Kazi ni kwako tu. Mfalme ametinga. Bwana mabwana ametinga. Mungu wa miungu katinga chini ya jua kwa ajili yako wewe mwanadamu, kakurudia kukutoa katika utawala wa Ibilisi na kukuweka katika utawala wake. Sema amina, haleluya. Kwa hiyo uwe na amani, mgeni kama mwenyeji, wafika kabisa ndani ya roho yako. Tena pumzika. Kaja mwanaume mwenye mapafu ambaye ni Mungu akusaidia wewe mnyonge unaonewa, umeonekana mitaani ya ufai, soko la, huna kazi, huna biashara, huna nini, wananchi, una mjengo.
Ovyo ovyo. Aguse ovyo ovyo mtoto wa Mungu. Aguse huko
Chandamasika huko, sio hapa alitaja.
Asiguse hapa. Asiguse hapa.
Kamanda Sevia iko pole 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 Amanda Sevia.
Asiguse hapa. Aguse kwa shandamashika. Huko hakuna kitu anaguse. Lakini hapa itaji amana kama itaya. Asiguse. Atukuze mfalme ZUMARIDI. Atukuze mfalme ZUMARIDI. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Kama umerogwa na mrogaji wako unamjua, wewe tazama tu mwenendo wako kwanza kama nyota. Hii ni amani imeletwa kwa wanadamu chini ya jua. Waliomkiri Mungu wa ZUMARIDI watashuhudia maajabu yake.
Kila aliyegusa afya yako, wewe anza kumchunguza tu. Kila aliyegusa ndoa yako, wewe anza kumchunguza tu. Kila aliyegusa familia yako, wewe anza kumchunguza. Haleluya! Haleluya! Asante binti, chunguza, uliteswa hivi hujamjua Mungu wa kweli. Uliwekwa kwenye chupa bila kujijua, nafsi yako ilikamatwa na shetani, ikafungwa kwenye chupa, ikafungwa chooni na wanadamu. Sema amina. Ikafungwa njia panda, maisha yako ni ya njia panda, hauna mwelekeo, kwa sababu nafsi yako imeweka kusimamishwa njia panda. Sema amina. Haleluya. Nafsi ilikuwa njia panda, huna mwelekeo, nipite wapi, niende wapi, niende wapi, huna mwelekeo. Sasa umempata mkombozi, umempata Mungu wa majeshi aliyeuweka nafsi njia panda, ajiandae. Asema Bwana wa majeshi ajiandae, natangaza ajiandae, na yeye anatakiwa amjue Mungu wa kweli. Sababu tukimwacha hawezi kumjua Mungu wa kweli. Lazima tupige fimbo ili amjue Mungu wa kweli. Tunatamboa kusikia hivyo. Sema amina, haleluya, kanisa zima. Mtaji ulikuwa mtaji mkubwa, lakini mtaji wote umeyumba, umeisha. Aliyegusa mtaji wako ajiandae. Asema Bwana wa majeshi, atukuze mfalme ZUMARIDI, atukuze Mungu chini ya jua. Aliyekufanya ule dagaa kila siku ajiandae, ajiandae, ajiandae. Asema Mungu wa maagano makuu. Say amen. Say amen. Say amina kanisa zima. Sasa hivi ni wakati wa kuangusha ukuta wa Babeli. Sema amina. Haleluya. Huu ni wakati wa kuangusha ukuta wa Babeli. Babeli mfalme alifanya amemiliki. Sasa Mungu ameingia na unguruma.
Achia wanangu,
Nimefika mwenyewe, achia wanangu. Haya, uwe na amani tu, mtumishi wa Mungu. Unatakiwa utakaswe. Nyota imeibiwa cha rohoni. Cha rohoni aliiba nyota inamgeuka. Inamgeuka. Aliyechukua ujuzi nini weusi, aliyechukua uso wa nguo yako kwenda kufunga uzazi, ajiandae. Ajiandae, nasema ajiandae. Mfalme ameikinga. Ajiandae. Aliyechukua nyayo akachukua mate yako, mikono yako, ajiandae. Ajiandae. Sema amina yote. Aliiba ndoa yako kwenda kuchoma dawa, ajiandae.
Amerudi chini ya jua. Kwa hiyo uwe na amani kabisa, mtumishi wa Mungu, uwe na amani ya kutosha, ili Mungu umpe hamasa kukugusa. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Huu ni wakati wa kusafirishwa. Shetani ameficha damu, imefunuliwa, amebadilishwa. Atukuzwe mfalme, kafunuliwa. Kwa hiyo kama kafunuliwa kwa hiyo mama, basi nakuja kwako. Kila aliyegusa mtoto wako kila saa mgonjwa, homa ziishi, nakwambia ajiandae, nagusa pengine. Kila saa mtoto homa, malaria, homa, homa, homa. Kila saa kupokea mshahara kuchimba zinaisha zote, mshahara bugano zinaisha hela zote, huna maendeleo yote yale, mshahara unapokea unaisha bugano tu. Nakwambia ajiandae, aliyekuwekea chuma uleta ajiandae, nasema hapa ajiandae. Nakwambia hakutoa ufunguni kabla hajampata, kabla hajakupata kutoka kwenye ufungu aliyokupata. Akikukalia huko yatamlipukia kabisa. Watu wanawekwa ufunguni, wanawekwa shambani, wanawekwa njia panda, wanawekwa chooni, kwenye madapo, kwenye nini, unazungushwa, unakuwa mchafu kwenye mwili, kile ukigusa kieleweki, kumbe umewekwa kwenye madapo, ufunguni, uchafu kwenye mto, umefungwa huko kila kona. Sasa nasema hapa, natangaza kwa mwanangu hapa anayeabudu hapa imani ya ZUMARIDI mamlaka Bwana, kwa mwanangu hapa aliyemuweka kwenye ufungu, kwenye si nini, si kwenye chupa, kwenye gilasi, amtoe kabla hajalipukiwa. Kabla hajalipukiwa. Aliyefunga tumbo mara moja ile pale akazangule zangula kufanya kisukuma, akatoe, akachimbole kima kuchimbora kima kuweza kabla mambo hayajatokea. Huu ni wakati wa uhuru. Huu ni wakati wa nini? Wa uhuru. Uhuru umekuja kwenu, lazima muwe huru. Kila mlipokamatwa lazima muwe nini? Huru. Uhuru umekuja nini kwenu. Kwa mchezo nini? Hey, shetani hata wafanyabiashara wote natangaza, wafanyabiashara wote ambao wameenda kupata nguvu kwa shetani wanafanikiwa. Nakwambia tunakwenda kuyaua mambo yote tuliyoweka ndani. Tunayachinja wote. Uliweka msukule si nani si nini nini, majoka ndani, makenge, manio umeweka ndani kwa ajili ya mali. Tunakwenda kuyafyagia. Huu ni wakati wa Mungu. Tunatembelea kwenda kuyaua yote. Kama ni misukuli tunakata tunapeleka mbinguni. Utajiri wote wa kuzimu unafyekwa duniani wote. Fyekwa. Kama kuna ndugu yako sasa na utajiri ukaanza kumfikishia hizi taarifa, ili aje hapa mara moja ajisalimishe kabla hajaishiwa. Sema amina. Kabla hajaishiwa, mfanya biashara unayeweka ndani, unaweka mwanao wa kwanza, peleka sola, tunamtoa tunapeleka mbinguni akasherekee. Sio mateso unayopata hayo. Mtaji wote unaenda kufa kufa. Lazima Mungu peke yake atamalaki dunia nzima, sio mtu. Atukuze mfalme Zumaridi kama makini, atukuze mfalme kama makini katika roho. Kazi imeanza, kazi imeanza. Wewe unajijua unafanya biashara kindani na kitu kinafanya, tunaenda kukitoa. Hakuna kutawala shetani duniani, tumekataa. Anatakiwa atawale Mungu Baba peke yake dunia nzima. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Babeli mkuu kakumbukwa, shetani alimkamata dunia nzima, akaikamata kwa chini yake. Njaa anaimiliki tu, anaimiliki tu. Ni Mungu inamwangalia tu kama alimuona, inacheki tu kama alimuona. Sasa limekuja kumfunua na kumweka ndani. Mpaka mtu achome dawa ndio aende kazini.
Mpaka mtu apulize ndio aende kazini, ndio atembea apite. Bila kupuliza, akisahau atarudi ndani. Ashike mzizi, hapo anapita. Nakwambia wewe watapuliza ama haoni mafanikio yote. Tunaua kila kitu. Chinja kila kitu. Sema amina hebu. Tunaenda kukata kata kila kitu cha kishetani. Chinja. Mungu lazima atawale. Kwa nini shetani atawale? Kwa nini shetani atawale wakati tumeumbwa na Mungu? Hatujaumbwa na ibilisi sisi. Sisi tumeumbwa na Mungu. Lakini shetani alitangulia duniani huku kaja kukamata watu wote kwa chini yake. Wote chale ndoa, chale kaka boy, unachoma mume wangu njoo. Si nini, unaoga madawa, unaoga makaburini, mganga anakuambia njoo wazi, wale wote unampa. Ni shetani huyo. Unampa shetani. Mara ndani yetu kuna roho ya shetani. Sasa tumekuja. Shetani sasa analia huko aliko. Maana amevamiwa na kujua kama wakati wake umefika kudhalilishwa na kuwekwa hadharani, kufunuliwa mambo yake yote. Atukuze mfalme zaidi. Amina, atukuze mfalme zaidi. Wewe uwe na amani. Umeteseka sana, umeoga dawa sana, umepiga chale sana, mwili umejaa chale, na ipo siku utafanya maombi ya kufuta chale zote kwenye miili yenu. Futa alama za shetani. Futa. Utashangaa chale huoni hata moja kwenye mwili, na kuna wengine zimeshafutika. Futa kabisa alama ya kuzimu. Futa irudi kwa yeye mwenyewe na mizigo yake hayo mrundikieni. Tunamchanganyia shetani abebe mizigo yake. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai, sio wana wa shetani, ni wana wa Mungu aliye hai, sio wana wa Ibilisi. Atukuze Bwana. Naomba nisomee kitabu cha Ufunuo 18. Leo nataka nikupe habari ya Babeli. Wapo watu wengi ambao hawajajua hiyo habari, wageni wapya. Nipe Ufunuo 18 kuanzia mstari wa kwanza. Nisomee na Mungu pia akubariki sana. Soma mpaka 20, kitu kama hicho. Mkila ongea na lipuka. Siongei kuna lipuki hapa. Ni kitu laini kipo kile kimeandaliwa. Haya, huo ni ufunuo wa Yohana. Huo ni unabii. Yohana alipewa maono ya malaika ajaye siku ya mwisho. Mtumishi mwenye mamlaka, mwenye nguvu kubwa, alikuwa anapewa ramani jinsi shetani atakavyoenda kuaibishwa na kuzailishwa na wafanyabiashara wote wakamkimbia. Tukuze pale. Huu ni unabii ulitolewa na Yohana. Mungu alimtokea Yohana katika usingizi, akamfunulia habari ya agano la saba, mtumishi wa saba akaenda kumwaibisha shetani ambaye ndio leo hii hapa. Sema nini? Leo unabii wa Yohana umeshakamilika. Shetani alisahauliwa, Mungu alimwacha
Say amen. Umeloga sana mama bila kutambua. Mwili wako umevamiwa sana na wanadamu wenye loga chawi ndani yao na kukutumikisha bila kujua. Asubuhi nakuja asifiwe, asubuhi sijui nani Yesu anakusalimia, Bwana Yesu asifiwe, au tumsifu Yesu Kristo, wakati usiku amekukalia hapo, sio anakufanyia hivi, anakuja na kupa tumsifu Yesu Kristo, huko roho yake inafanya nimejibeba leo, asifiwe Yesu Kristo, huko roho yake anakwambia leo nimejibeba, nimejichangia sana. Sasa Mungu amekuja kutawala yeye dunia. Sema amina yote. Umepata laana za kutosha. Yatosha. Yatosha misukosuko. Yatosha laana. Yatosha. Yatosha. Sasa hivi natakiwa uwe free. Bwana amepata mtetezi asiyelala usiku na mchana, akililia roho yako imwone Mungu. Sema amina haleluya. Simama mbele za Baba. Shika imani, tembea nayo. Mungu amekuja kwako, funguka naye umuone. Say amen. Tukuze mfalme. Mfahamu wako wote. Mwambie Mungu, shughulika nami ibada ya leo, usinipite. Wenda mwili wako unatumiwa. Wenda mwili wako unatumiwa. Wewe uliye mgeni uliyehuzuia leo, wenda mwili wako unatumiwa na kichawi bila kujua. Umekuwa ukiota ndoto za majoka, umekuwa ukilia sana, unataka msaada, unataka msaada, unataka msaada, unataka msaada. Sasa Baba na yeye kaja kwako kupatia msaada. Simama mbele za Baba, yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kaja kubomoa kuta Babeli ndani ya maisha yako, kaja kuangusha ukuta Babeli juu ya maisha yako. Uwe na amani mwanadamu. Umetumikisha sana, nafsi yako imebeba kwa muda mrefu sana, umeloga bila kutambua sana, umelisha nyama za watu, umekunywa maji ya maiti, umemeza maji ya maiti, umekunywa maji na usingizi umelala, unaona umekunywa maji, kumbe unanywesha maji ya maiti na jamaa, kinywa chako kinanuka, hakuna kama lolote ya kusikiliza, kumbe umebatizwa usiku, umenyesha maji ya maiti. Kila ukiomba mtaji kwa jamaa anakwambia piga teke. Rafiki yako anakupenda, tajiri, umepiga nusu na kwa ufai. Simama kwa Mungu wa majeshi, aoshe Babeli kakumbukwa. Naomba unisomee na Mungu pia akubariki sana.
Ufunuo wa Yohana Mtakatifu 18 kuanzia mstari wa
Hiyo hayo ni maono. Ufunuo wa Yohana Mtakatifu 18 mstari wa kwanza mpaka 20. Soma na Mungu pia akubariki sana.
imeandikwa:
Imeandikwa, haisemi.
baada ya hayo naliona malaika mwingine
Huyo ni Yohana. Hapo alikuwa katika njozi, katika maono, akifunuliwa habari zinazokuja mbele, akifunuliwa shetani jinsi atakavyokuja kuangamizwa na Mungu. Kalao hivi anamuonyesha malaika atakayekuja kutawala dunia, anafunuliwa mtu mwenye mamlaka atakayekuja kumiliki dunia, akiwa mkuu ya shetani na kuaibika, na wafanyabiashara wote walioenda kuchukua damu kwake watamkimbia. Sema amina, haleluya.
Amen.
Naomba usome bwana msomaji pale, go ahead.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine
Baada ya hayo niliona malaika mwingine.
akishuka kutoka mbinguni.
Malaika ni mtumishi wa Mungu mwenye mamlaka ndani. Unaposema malaika sio malaika wa mbinguni. Malaika wa mbinguni hauwezi kushika maiki na kusema, maana yeye ni roho. Yeye sio mwili, yeye ni roho. Malaika anaongelewa hapo ni mtumishi wa Mungu mwenye roho, anayeongozwa na Mungu, aliyetokea na Mungu kwa habari njema ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Huyo ndiye aliyeongelewa hapo katika Biblia. Okay?
Amen.
Soma na Mungu pia kubariki sana.
Akishuka kutoka mbinguni mwenye
Akishuka kutoka mbinguni, hiyo ni roho yenye mamlaka inashuka, iliyofunga mkataba na Mungu, iliyofunga agano na Mungu, iliyofunga agano na mkataba na dhaifu. Roho inashuka kisha ikakaa ndani ya mwili.
Ikishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu,
Mwenye mamlaka kuu.
na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Nchi iliangaza dunia nzima. Malaika aliposhuka, sema amina, nchi ikaangazwa na utukufu wake. Kateremka na utukufu wa ajabu, kateremka na mamlaka ya ajabu, kateremka na geuza maji kwa divai, kateremka na mamlaka kubwa ya kufungua wagonjwa. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Naomba uendelee na Mungu pia kubariki sana.
Akalia kwa sauti kuu akisema,
Akalia kwa sauti kuu, unaposikia kulia sio kulia machozi. Hapa ninapohubiri jamani, nalia kwa uchungu kwa wanadamu waliofungwa, na kwa uchungu kwa wanadamu waliofungwa na nguvu za giza. Akalia kwa uchungu naye akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka. Hapo anaonyeshwa talala jinsi Babeli atakavyopinduliwa ambaye ni shetani.
umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
Umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu.
umekuwa maskini.
Maskani na usome kama maswali kwa.
Amen. Umekuwa maskani ya shetani
Umekuwa maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila mchafu, wewe Ibilisi na wafuasi wako wote.
Amen.
Tukuje mfalme maiki. Umeanguka wote na majini yako umeanguka. Sema amina, haleluya. Umekuwa maskani ya mashetani huko kuzimu, sio kwa wanadamu tena. Go ahead.
Na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Wakuu wa mataifa wote, wakuu wote wa mataifa. Unaposikia wakuu ni wale wakuu kweli kweli, wale maarufu wenye pesa wanaotikisa dunia hii kwa umaarufu wa pesa. Hebu rudia hiki kipengele, mtumishi wa Mungu.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake,
Wakuu wa mataifa wote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wako,
na wafalme wa nchi wamezini naye,
na wafalme wa nchi wote wamezini naye,
na wafanya biashara wa nchi
na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu zako na kiburi chako.
wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine,
Kisha nikasikia sauti nyingine Yohana kutoka mbinguni ikisema,
tokeni kwake, enyi watu wangu, enyi watu wangu,
tokeni kwake enyi watu wangu, wacheni, toka kwake, hukumu yake inakuja, toka kwake kabla ya mambo hayajaharibika.
msishiriki dhambi zake,
Msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake
kwa maana dhambi zake zimefika mpaka mbinguni,
zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
na Mungu amekumbuka maovu yake. Sema amina, haleluya.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Naomba uzidi kusimama vizuri na kukaa katika uwepo, upate neno la Mungu, chakula kizuri cha roho yako. Hujakosea njia kuja mahali hapa, hujakosea. Uliye mgeni, hujakosea, ni mahali sahihi. Unaweza ukaona namna gani, mbona sielewi? Nisikilize vizuri kwa makini, utaelewa.
Amen. Alipa
Mlipeni kama yeye alivyowalipa.
mkamlipe mara mbili,
Mnajua maana ya kumlipa? Mlipeni kama yeye alivyowalipa, tena mkamlipa mara mbili yake. Takufafanulia tu, go ahead.
mara mbili kwa kadri ya matendo yake,
Mlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake.
kwa kila kikombe alichokichanganyisha
Kila kikombe alichokichanganisha,
mchanganyisheni maradufu
changanyisheni mnyweshe maradufu
kwa kadri alivyojitukuza.
kwa kadiri alivyojitukuza pamoja kuchukua nafsi zenu.
Na kufanya anasa,
Na kufanya anasa, mpeni maumivu na yaumie kama alivyoumiza nyie.
mpeni maumivu na
Haleluya! Sasa soma na Mungu pia akubariki sana.
kwa kuwa husema moyoni mwake,
Kwa kuwa usema moyoni mwake,
nimeketi malkia,
nimeketi malkia, sio mjane, maana najua amewakamata.
wala si mjane,
Anasema nimeketi malkia, sio mjane, maana najua nafsi zenu zote zipo mikononi mwake. Ndio maana nasema nimeketi malkia, sio mjane, maana dunia yote ipo katika mikono yangu. Huyo ni shetani aliyeongea namna hiyo kwamba nimeketi mimi si mjane malkia, nimeketi si mjane, sababu najua dunia yote ameikamata. Ndio maana nasema nimeketi malkia. Anastarehe au kama Mungu yupo anakuja.
wala sitaona huzuni kamwe.
Sitaona huzuni kamwe. Hana huzuni. Sio wapi kukamata. Huzuni haisio wapi? Nafsi yako iko chini. Kakushika kupitia kwenda kwa mganga, kakushika kupitia kupiga chai, kakushika kupitia kupiga nyungu, kakushika kupitia kuoga dawa, kakushika kupitia kuweka dawa sehemu za siri, kakushika. Kama nasema malkia, sina wasiwasi. Nimekamata dunia yote iko chini yangu. Sasa anasahau kama yupo Mungu aliyemfanya na yeye akawepo. Soma.
Amen. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja.
Kwa sababu hiyo, hayo ni maono anafunuliwa atakapokuja kupigwa na malaika mtumishi wa agano la mwisho aliyekabidhiwa mamlaka yote kukunja na kukunjua. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu hiyo atakuja,
Mauti yake itakuja katika siku moja.
mauti yake itakuja kwa siku hii moja. Kwa
Mauti na huzuni na njaa,
mauti na huzuni na njaa.
naye akateketezwa kabisa.
Alitoa meza ya kula katika roho. Unapoenda kula kupikwa nyungu, yeye anakula, hicho ndio chakula chake. Unapoenda kuoga madawa, yeye anakula, anashiba, hicho ndio chakula chake, hawezi kushiba. Sema amina.
Amen.
Endelea.
Naye akateketezwa kabisa moto.
Naye atateketezwa kabisa kwa moto,
Kwa maana Bwana Mungu alivyomhukumu
kwa maana Bwana Mungu alivyomhukumu ni mwenye nguvu,
ni mwenye nguvu. Nao hao wafalme wa nchi
na wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye
waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea.
watalia, maana mambo yao hayataenda. Watalia na kuomboleza. Mbona msukumo wangu inakuwaje? Tukuja kwanza zaidi nisifunue kwanza, kama usio kumaliza ndio hii yangu kuja kuporomoka.
Amen.
Soma na Mungu pia kubariki sana.
Watalia na kuomboleza naye
Watalia na kuomboleza naye
wauonapo moshi wa kuungua kwake,
waonapo moshi wa kuungua kwake,
wakisimama mbali kwa hofu
wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule uliye mkuu wa wanaofanya biashara Babeli, mji ule ulio na nguvu,
ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule uliokuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako
kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja.
imekuja. Nao wafanyabiashara wa nchi
Wafanya biashara wa nchi
walia na kumwombolezea,
wanalia na kumwombolezea
kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa zao
bidhaa zao. Hakuna mtu atakayenunua bidhaa zao tena.
tena. Bidhaa ya dhahabu,
Wale waliomkimbilia Mungu utawasikia tu wanafunga maduka mteja yanakojaga ile Mungu ya mulanga, hakuna kuna bidhaa za Freemason hapa, marufuku. Mtu amejiunga Freemason alafu tunakujua tunaporomosha maagano yote na wale walioonekana wafanye walio wanaonekana wanafanya. Soma pale na Mungu akubariki.
bidhaa ya dhahabu na fedha na kitu chenye thamani, na lulu na kitani nzuri Na nguo ya rangi ya zambarau.
Wewe subiri kwanza.
Amen.
Uwezo bado na tukuze mfalme.
Amen.
Naomba usome.
Bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani
Bidhaa za dhahabu, hao ni wafanyabiashara. Bidhaa za dhahabu na fedha na vitu vya thamani walivyokuwa wanaviuza hivyo,
na lulu na kitani nzuri
na vitani vizuri na lulu
na nguo ya zambarau
na nguo za zambarau zote nguo mnazovaa,
na hariri na nguo nyekundu
na hariri na nguo nyekundu
na kila mtu wa udi, kila udi na kila chombo cha pembe na
na kila mti wa udi, kila chombo cha pembe. Yaani hiyo ni bidhaa wanavyouza wale ambao kwa shetani. Endelea.
kila chombo cha mti wa thamani nyingi
Kila chombo cha mti wa zamani
na cha shaba na cha chuma na cha marimari
na cha shaba na cha chuma, cha shaba na cha chuma na cha marimari
na mdalasini na iliki na uvumba na
na mdalasini na iliki na uvumba na
marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano
marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzaituni na unga mzuri na ngano. Yaani ni mabidhaa wanauza wale wote waliojiunga, na ng'ombe na kondoo na farasi na kila kitu, na miili ya roho za wanadamu na
na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili ya roho za wanadamu na matunda yaliyotamaniwa na roho na matunda yaliyotamaniwa na roho
matunda yaliyotamaniwa na roho
yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo vilaini
yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo vilaini na vitu vya fahari
na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena
vimekupotea, hawataviona tena kamwe.
kamwe. Na wafanyabiashara na vitu hivyo
Na wafanyabiashara na vitu hivyo
waliopata mali kwake
waliopata mali kwake watasimama mbali
watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake,
kwa hofu ya maumivu yake shetani, wakilia na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule mkuu uliyepigwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu
wakilia na kuomboleza, wakisema, ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
na kupambwa kwa dhahabu na chombo cha thamani na lulu.
Kwa kuwa katika saa moja
Kwa katika saa moja
utajiri mwingi namna hii
utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa, na kila nahodha
umekuwa ukiwa, na kila nahodha na kila aendaye mahali popote
na kila aendaye mahali popote kwa matanga na mabaharia
kwa matanga na mabaharia na hao wote watendao kazi baharini
na hao wote watendaye kazi baharini wakisimama mbali wakilia sana,
wakisimama mbali wakilia sana walipouona moshi wa kuungua kwako,
walipouona moto kuungua kwake, maana wote wamejiunga, wakisema,
wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu
ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa?
mkubwa? Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao,
Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia
wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza, wakisema, ole ole mji ule
wakitokwa na machozi na kuomboleza, wakisema, ole ole mji ulio mkuu,
ambao ndani yake wote wenye merikebu,
ambao ndani ole, hebu rudia, unasomaje mama?
ambao ndani yake wote wenye merikebu
Ambao ndani yake wote wenye merikebu
baharini watapata mali kwa utajiri wake.
watapata mali kwa utajiri wake.
Kwa kuwa katika saa moja, amen.
20, mwisho 20.
Kwa kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa,
Katika saa moja umekuwa ukiwa.
furahini juu yake,
Furahini
juu yake, enyi mbingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa kuwa Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake.
juu yake, enyi mbingu, enyi watakatifu na mitume na manabii, kwa kuwa Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake.
Amen.
Tetemeka na jamani. Tukuze Mfalme ZUMARIDI. Atukuzwe Mfalme ZUMARIDI.
Amen.
Apewe sifa Mungu chini ya jua.
Amen.
Atukuzwe Mfalme ZUMARIDI.
Amen.
Sema amina, haleluya,
Kanisa tumisha Mungu.
Amen.
Sema amina, haleluya.
Amen.
Huyo ni shetani anakwenda kuanguka. Hayo ni maono aliyokuwa anaonyeshwa mtumishi yajayo, na baada ya hayo maono ufunuo iliishia hapo. Ukiangalia mbele kwenye kitabu cha Ufunuo hautakuta
Unabii uliotimia kupitia maono aliyoyaona. Kitabu kinaishia Ufunuo. Amina.
Amen.
Kitabu kinaishia nini? Kinaishia Ufunuo. Na huo ni unabii wa mtumishi atakayekuja kusimama. Haya tungeona, lakini kwa sababu yale maono yalikuwa na kusudi ya agano la saba, ndio maana hakuendelea kuandikwa.
Sema amina, haleluya. Matukio ndio haya unayoona leo. Naomba anze kelele kufanua. Naomba ufunge Biblia yako, kaa vizuri kwa makini, tazama mbele. Tazama mbele kisha tusikilize habari njema za Mungu. Umeteswa sana shetani, mama, binti, kijana, baba, babu, bibi. Tangu umekuwa mpaka leo miaka 60. Sidhani kama ushawahi kushika hata milioni moja. Wapo wengine hawajawahi kushika milioni. Tangu amekuwa mpaka amefikia miaka 50 60, ile milioni 1 million. Hakuna mtu kushika 1 million. Nimekosea, nimepatia. Si ni roho. Usikuwachanganyia mpaka mtazuia kama uanze upya.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Baada ya hayo nikaona malaika kashuka kutoka juu. Malaika nimekufafanulia ni mtumishi wa Baba. Malaika kama malaika wa mbinguni ni Kristo, hawezi akasimama na kuhubiri kama anavyohubiri mimi na kumthibitisha Babeli. Malaika aliyoongelewa ni roho ya Mungu iliyofunga agano na mkataba na Mungu kwa habari ya dunia kukomboa, kuitoa katika mateso, kuitoa katika laana, kuitoa kufungwa. Huyo ndiye malaika aliyefunga agano na Mungu, kisha akateremka chini, akatafuta mwili wa kuingia, kisha akapata, akakaa
Ndani ya mtumishi wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Bwana
Akalia kwa sauti kuu akisema,
akalia kwa sauti kuu akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli mkuu.
umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Sema amina.
Amen.
akihubiri kulia si kilio cha Babeli umeanguka, sio hicho. Kilio ni ile uchungu wa kuwaonea wanadamu. Shetani kawaonea wanadamu, kawafanya nyama yake. Kulia ni ile kusimama na kuhubiri kama anavyohubiri kwa uchungu katika roho, ninalilia roho zangu nipate kufunguliwa na kumwona Mungu wa kweli.
Sema amina, haleluya, mtumishi wa Mungu. Hapo ndipo nalia. Umeanguka Babeli. Umeanguka.
Babeli ni shetani na wafuasi wake, shetani na malaika zake, shetani na majini, mapaka, maimuna, suruali, wataala, yote hayo ni Babeli.
Sema amina, haleluya. Akawa anasema umeanguka, umemara tayari umeshakabidhiwa mamlaka. Sasa umeanguka.
Tayari Mungu amepiga duniani, Sasa shetani umeanguka ndani ya roho za wanadamu, uliowafunga, ulioweka chini yako, umeanguka. Maana mmiliki wa dunia, mmiliki wa wanadamu amechukua chini ya jua. Kwa hiyo wewe Babeli umeanguka. Sema amina. Endelea.
Umeanguka, umeanguka uwe Babeli mkuu, umekuwa maskani ya mashetani
Umeanguka, umeanguka Babeli mkuu, umekuwa maskani ya kuzimu
na ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila roho mchafu. Yaani roho alizowamiminia wanadamu zote zinarudi kwake. Uchafu aliyowapa wanadamu na kuwatumikisha usiku wa manane, vyote vinarudi kwake. Sema amina, haleluya.
Amen.
Sema amina, haleluya.
Amen.
Vyote vinarudi kwake. Umeishi maisha mabovu yasiyokuwa na amani, maisha machache ya kubahatisha, maisha ya kubahatisha, maisha ya kufunga nyota yako, maisha ya kulogewa ndoa yako, maisha ya kulogewa kazi, maisha ya kulogewa tumbo la uzazi, maisha ya kulogewa hata macho. Dogo macho huoni imekuwa kipofu. Sisi macho naenda kushinda kufanya kazi kuzimu. Sasa mfalme Zumaridi. Sasa Babeli ameanguka. Kaanguka, maana kuanguka ni ule utawala wake. Utawala wake ndani ya wanadamu aliyokuwa ameushirika ndani yenu bila kujitambua kama mmetawaliwa na Ibilisi. Tena ule utawala umeanguka ndani ya wanadamu. Mungu amekuja kuwaweka huru, kuwatolea utawala wa shetani uliokuwa unakuja bila kujua nini. Sema amina, haleluya.
Amen.
Endelea. Naomba uwe na amani. Mtumishi anapoongea unapaswa uwe na amani huku unapokea kile kitu.
Amen.
Usipokuwa na amani ya kushangilia kile kitu kinapita, anapokea ile mwenye amani. Naomba uendelee.
Umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Endelea.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Kwa kuwa mataifa yote, yaani dunia nzima, wamekunywa mvinyo wa uasherati wake, kwa sababu yeye alitangulia duniani kuja kuwateka wanadamu. Na wanadamu wamekunywa mvinyo wa uasherati wa shetani. Ndio maana mwanadamu hawezi akaishi bila dawa za kienyeji ndani, hawezi akaishi bila dawa. Anaona kwamba haiwezekani, inawezekana kuishi bila nguvu, bila dawa, haiwezekani. Tayari ameshakunywa ule mvinyo wa uasherati wake. Kanywa. Hawezi akaenda dukani bila kunywa dawa, hawezi akaenda kazini bila dawa, hawezi akatembea njiani bila kuoga, kuweka mdomoni, kuweka utosini, kuweka miguuni, kila kona, hawezi. Kwa hiyo mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu na uasherati wake shetani. Ina maana dunia nzima tulikuwa tumekamatwa na shetani kupitia kazi zake tulizokuwa tunazifanya.
Amen.
Umepelekwa makaburini, umeoga, huo ni mvinyo wa ghadhabu ya shetani. Baadaye anakuja Mungu anampa ghadhabu. Huo ni mvinyo, tayari umekuwa wako. Umeenda njia panda, umerusha wanamate wanamate, yaani poje na kusambaza na kusambaza ndoa yako ikose amani, pale imekuwa dunia ukose makao. Tayari umejiungamanisha. Mataifa yote wamekunywa mvinyo wa uasherati wako. Mataifa yote, watu wote dunia nzima, auze karanga lazima aoge dawa. Karanga tu mpaka aoge dawa. Ndio apita mitaani ya uzini karanga. Auze kashata lazima aoge dawa. Wewe mama unayepika kashata, unampa mtoto wa kazi akauze mitaani, unampa na dawa aoge. Bila hivyo unakaa maisha
Jisaidie. Jisaidie na Mungu atakusaidia, imeandikwa. Nitafutieni. Nitafutieni hilo andiko niambie hapa. Nyinyi wote kanisa nzima kama unalijua sote hivi. Alafu tulitafute huku tulione. Mungu hasaidiwi na mwanadamu. Wala hilo andiko halimo. Sasa wanadamu pia kwenda kwa mganga hajaishi. Pia kuoga dawa hajaishi. Pia kuchoma dawa hajaishi. Pia kupigwa nyungu hajaishi. Pia kutolewa ndagu hajaishi. Akishachumbiwa tu cha kwanza mganga kienyeji. Akishakuta mchumba kuchumbia nyumbani, cha kwanza kwenda kuoshwa mikosi itoke. Kumbe jirani. Kumbe ajitwika mizigo. Kumbe unajiunganisha na kuzimu bila kujua. Kumbe shetani amechukua nafsi yako. Ndio maana sema starehe nafsi yangu malkia, kwa sababu anajua amekuchukua kupitia dawa uliyooga, kwa sababu anajua amekuchukua kupitia dawa uliyokunywa ya uzazi. Tayari uko katika mkono wake wa kushoto. Soma mtumishi wa Mungu msomaji.
Na wafalme wa nchi wamezini naye,
Na wafalme wa nchi wamezini naye,
na wafanyabiashara wa nchi
na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu zake, na wafalme wa nchi wamezini naye.
wamepata mali kwa nguvu. Amen.
Kuna waliozini kabisa kimwili na waganga wa kienyeji. Kuna waliozini kabisa kimwili na waganga wa kienyeji. Hatukuja sana zaidi.
Amen.
Na kuna waliozini katika roho. Unapoenda kukaa,
Amen.
usishangae mgeni, nilikuwa namwamsha.
Amen.
Hatukuja sana zaidi.
Amen.
Wewe unapoenda kwa mganga kienyeji, unapokaa kimya kusikiza, ndio, ndio, sawa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sawa, fanya hivi, fanya hivi, sawa. Hapo unazini naye katika roho, tayari katika roho. Atukuzwe Mfalme ZUMARIDI, mfalme wa falme.
Amen.
Tayari umekamatwa. Wewe unajua nimeenda kuoshwa ndani, kumbe umeenda, umetoka hapo protocol original yaende kwa mganga na kutuitaji, anagusa ile original. Wewe unapata majanga, unarudi kwa mganga kienyeji, kwa sababu tayari nafsi yako iko kwake. Akipata yako anafanya mambo binafsi, kisha unapata laana, unarudi kwake, unazidi kumwaga pesa, kumbe umeshaenda. Mfanya biashara mzuri naye, unakwenda kwa mganga, katika roho umezini naye. Na kuna waliozini katika mwili kabisa, na kama katika shida yetu na utapata mtoto anatenda na tunasema mbele wewe umeota atakupenda, unajua nisafishe na mazingira, anapewa ili asafishe mazingira, kumbe anayachafua. Sasa si kwamba wamezini na mganga, ni kwamba wamefunga maagano na shetani. Roho ya shetani ndani ya mganga imeshughulika pale. Shetani ndiye aliyeshughulika, sio mganga. Mganga ni bodi tu, lakini umefanya na shetani kabisa. Maana yule mfuasi wako, kama leo mimi ni mfuasi wa Mungu, ndani yangu upo roho wa Baba. Kwa mganga, mganga ni mfuasi wa shetani, ndani yake kuna shetani ameweka makao, anawavuta watu waelekea kwa shetani kupitia maombi, kupitia kutembea na kulala nao, kupitia kuoga madawa, kupitia kuchoma madawa. Unavuta kwa mkono wa kushoto, tayari unaungamanishwa.
Amen.
Unashangaa, mbona mambo yangu hayaendi? Jamani, umeshachukuliwa tayari, umebebwa, umeona vichuguu, umepandishwa vichuguu, umeenda na maziwa nje,
Nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni.
Naomba msikilize mpaka mjemo kwenye mwembe. Naomba ukae chini msikize neno. Ukuja kuzurura hapa, unakuja kusikiza mafundisho.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni,
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
tokeni kwake enyi watu wangu,
tokeni kwake. Haja kukuita Mungu, haja kufuata mtumishi wake, haja kukuita, anakuambia tokeni kwake. Toka, njoo kwa Mungu, simama mbele za Baba, na hiyo laana uliyoipata Mungu aiondoe ndani yako. Maana ulikuwa na laana ya kutembea na mganga, ulikuwa na laana ya kuoga madawa, ulikuwa na laana kwenda makaburini, ulikuwa na laana kusimama njia panda. Tokeni kwake enyi watu wangu,
msishiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi zake. Kumbe mwisho wa siku msipotoka kwake, mtakula sahani moja na yeye, mtashiriki dhambi na yeye, mtabeba laana za mwisho, mtahukumiwa pamoja naye. Tokeni kwake na mchukie, tokeni kwake na mchukie kwa njia fahamu. Toa kwa shetani dhambi zako, mwelekeze Mungu aliyekuumba. Dhambi zako mimina mbele za Baba, akili yako toa mawazo yote ya kishetani ndani ya fahamu zako, utashukwa. Tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake, njooni kwangu mimi ni mtakatifu wa watakatifu. Mimi ni Bwana wa mabwana, nimewaitia chini ya jua. Toka kwake, msije mkahukumiwa naye. Makweli shetani ibilisi. Soma na Mungu kanisani.
msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake,
Naomba usisinzie hizo Anglikana wote keti. Hii ni Junction International Ministry. Hii ni Manager Profession toka juu katika ufalme. Na mshahara wao unapata usingizi. Kwa tunasinzia. Njoo nikusaidie. Inuka. Kaka yako madhabahuni. Upenda leo tutakuletea. Kaa hapo usinzie. Tazama macho huko mbele. Watu wote wakuone. Soma. Kila tunaongea.
msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake.
Msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Sema amina.
Amen.
Mungu anasema sasa hapo tayari mtajidhihirisha. Ndiye ameongea aliyetabiriwa, na huyu hapa anaongea Mungu ndani ya Bwana Zumaridi. Mamlaka ya Bwana. Hapo alikuwa ametabiriwa, sasa ameshatimba. Huyu hapa ameshashika maiki, kashafika aliyetabiriwa na Yohana, sasa anaongea. Sema haleluya. Anasema yeye mwenyewe sasa, mara ya kwanza alitabiriwa, sasa ameshatimika, kashakanyaga ya dunia. Sasa nakwambia usishiriki dhambi zake. Anakwambia msawazi, ule ulikuwa ni ujumbe na yalikuwa ni maono. Sasa anakwambia live, akiwa ameshashuka malaika tayari. Pale aliona malaika ameshuka, anaongea hai katika usingizi. Sasa imemdhihirika kwa macho na nyama, kashuka ameshika maiki, anaongea na wewe. Kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, toka, usishiriki dhambi zake. Shika imani yangu, kisha utamwona Mungu. Na Mungu aliyekaa ndani ya mwanadamu atakutolea hizo laana zote ulizokuwa umeshashiriki. Wewe ukujua kama unazidi kujiumba kuzimu, hukutambua kama shetani anazidi kuchukua.
Mganga. Mganga hata kama umekuta na Biblia, huyo ni mwongo, mdanganyifu. Biblia ameweka pale akushike wewe akupeleke kuzimu. Mganga wangu anasali, ana Mungu. Kama na Mungu mganga ametoa wapi? Kama akianza kama kutuma nasali kwanza, unaijua? Unaijua kuingia mkenge. Lazima aite Mungu, lazima aite jina la Yesu. Sio akuumbe wewe, akuingize mkenge, lazima kusudi mwamini. Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki ghadhabu zake. Maana ana ghadhabu kubwa imemsubiria, ana hatari yuko mbinguni imemsubiria. Sasa Mungu kaja kuwatoa haraka, msije mkahukumiwa naye. Soma msomaji pale.
Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
Dhambi zake zimeshafika mpaka mbinguni.
na Mungu amekumbuka maovu yake.
Kakumbuka dhambi zake zimefika hata mbinguni. Yote anayofanyia wanadamu yamefika mpaka mbinguni, na ni ghadhabu ya Mungu. Ndio maana Mungu akaona kwamba aje haraka duniani akutoe mwanadamu katika hiyo laana kabla hujakata roho. Maana tayari dhambi zake zilikuwa zinacheza tu mbinguni, zinacheza kwenye nani, kwenye kengele, ndi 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 ndi, kialama chekundu, ndi tukijamaa tu ndi, hapo bwana hukumiwa kuhukumiwa. Sasa wewe kama Mungu hajakujia, ina maana umehukumiwa naye. Kwa maana bila dawa ndoa yako hujaisimamia. Ndoa inasimamiwa na mizizi. Bila dawa biashara yako vitenge hujaisimamia. Pamoja na dawa sisi Kongo wengi, si Kongo si wapi kunako pamoja na kuoga dawa, lakini mtaji wa Uganda umeisha. Pamoja na kuoga dawa, pamoja na kujiunganisha na shetani, unafunga duka. Pamoja na kupigwa chale, ndoa yako haina amani. Pamoja na kuoga madawa kuna huku, wako wakupende, wake ndio wanazidi kuchukia. Faida gani? Umeoga dawa na dawa, ulikuwa na mtaji milioni 200 na umeteremka, unashikilia mkono kwa sababu ulikuwa chini ya mtu aliyelaaniwa. Pamoja kutembea mchumba wako sinyesi, umeoga dawa na dawa, lakini mchumba ndio kwanza lusabo ameiblock namba yako. Ukipigwa na pepo bize bize bize, ukijaribu simu nyingine inapokea, inaita, ikita jaribu alo akitesa mchama na dawa zako na kata. Pamoja na kuoga dawa, kitu umevuna, kwa sababu umekula agano na shetani, na shetani ameshalaaniwa na Mungu. Maisha yako yote uliyakabidhi Rudishwa. Nikati mwili shughuli yako.
Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo.
Mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo,
Kwa kuwa husema moyoni mwake,
kwa sababu anasema moyoni mwake, nimeketi malkia.
nimeketi malkia.
Mwana mtumishi, nimeketi malkia, yaani anajivuna kwa sababu anajua amekukamata, sababu anajua dunia yote ameishika, ipo katika kiganja chake. Ndio maana anasema tukuze mfalme zaidi. Ndio maana anasema nimeketi malkia, yaani analala. Nimeketi malkia, yaani analala. Yaani analala kwa sababu anajua dunia yote inamwabudu, dunia yote iko chini yake. Kaikamata kutoka na kienyeji, kashika nafsi yako, kashika uko mara mbili, duniani uko na kuzimu uko, kasha kushika kupitia kuosha dawa za kienyeji, amekushika kupitia kuchoma dawa za mume wako, amekushika tayari, umeshakwenda. Ndio maana nasema nimeketi malkia, anafurahi maana anajua ameshaabudiwa na dunia nzima. Wafanya biashara ndio usiseme sasa, ndio usiseme, sema amina. Yaani ndoa, kazi, nini, kazi ya ofisini, ilizi, mume ilizi, biashara ilizi, katoto na kazaa leo tu umeshakapiga chale, sio umeshakapeleka. Bwana tuseme, umezaa katoto leo tu tayari umeshakapeleka, umeshakafika nilikuwa na usi hapa tii, umeshakafika hapo nilikuwa na usi tii, umeshakapaka madawa hapa tii, umeshakapaka madawa kwenye meno, unachukua madawa tayari unapeleka. Nafsi zinarudi kama ni kiupako, hiyo ni nafsi inarudi. Inapoongea kila kitu Mungu anarudisha, unamchukua unampeleka mbele, hiyo ni nafsi inarudi. Hey, usikii Mungu anawatumia hivi, anawatumia kwa neema, hizo ni nafsi zinarudi. Hey, acha kabisa. Mtu kimwona ametumia hiyo hali, peleka mbele huko, wewe beba. Hebu naomba upandishe mbele hapo, nimtulize mara moja. Naomba muinue hapo, asije kama kusumbua. Naomba mfanye hivi, muinue hapo, mtulize. Tulia hapo. Weka chini. Hizo ni nafsi zinarudi. Wewe tulia, utaona kitu. Unaambia utaona tu. Wewe mwenyewe mwili wako utaona. Wewe usihesabia ati nini nini. Mungu kila saa anakomboa. Kila wakati wewe una miaka 5, unaenda kumefungwa sehemu nyingi. Kama utulie, Mungu arudisha haki yako yote irudi. Maana kaja kwa ajili yako wewe. Amina. Haya, endelea.
Kwa kuwa husema moyoni mwake,
Hapo natembea tukaona gusa na angalia mtu aliye rohoni anarudisha nafsi. Anarudisha aliye rohoni, anarudisha mwili mwingine. Anarudisha tu. Endelea, mimi naendelea kusema. Leo mwenyewe unasoma tu unapeleka mbele.
kwa kuwa husema moyoni mwake,
Kwa kuwa usema moyoni mwake, nimeketi malkia.
nimeketi malkia, wala si mjane.
Silo mimi sio mjane. Sio mjane, sijafiwa. Kama ni mamlaka nimeshakamata, kama dunia imeishika. Sasa leta mbele huku. Leo nishika kurusha nafsi zao, tumeenda kwa waganga wa kienyeji. Kaa utulie. Tuliza fahamu, usiangalie mwenzio kama mtu. Wewe mwenyewe kaa rohoni. Wewe mwenyewe umeenda kwa waganga sana. Kaa rohoni. Hizo ni nafsi zinarudishwa. Na nisikie kurudisha nafsi. Endelea msomaji, naomba nisikilize vizuri kabisa leo usiguswe. Soma soma msomaji wewe. Kaa rohoni. Mmetembea waganga wa za
Zinarudi, zinarudi, nafsi zinarudi, zinarudi, zinarudi. Zinarudi nafsi, zinarudi, karoni, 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 karoni. Karoni, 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 zinarudi. Zinarudi nafsi, zinarudi, zinarudi, zinarudi. Karoni, karoni. Karoni, karoni, karoni. Karoni, karoni, zinarudi, nafsi, zinarudi. Zinarudi nafsi, karoni, haya sasa. Kamata huyo, kamata, kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata. Kamata, kamata, kamata. Wengine weka tu hapo hapo, wengine weka hapo, weka hapo, weka hapo, weka hapo. Weka hapo, weka hapo, weka hapo. Unaona mambo? Weka, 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 weka.
Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ukitazama moja kwa moja kutoka Isenya Magana, Mwanza, Tanzania, hii ni ZumaridiNews TV. Kipindi cha The Sunday hakina la ziada. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vya ZumaridiNews TV kupitia youtube.com/ZumaridiNewsTV au katika ukurasa wake wa Facebook wa ZumaridiNews TV. Ila pia unaweza ukatembelea zumaridinewstv.blogspot.com. Ila pia mtumishi wa Mungu na kusikiza vipindi mbalimbali vya Zumaridi News Radio kupitia spreaker.com/zumaridinews.radio au katika ukurasa wa Facebook wa Zumaridi News Radio. Ila pia waweza Kutembelea zumaridinewsradio.blogspot.com na ukapata matangazo haya. Kumbuka matangazo haya yanakujia kila siku kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 2:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV waweza wasiliana nasi kupitia zumaridinewstv.info@yahoo.com, katika WhatsApp kwa kutumia namba ifuatayo ya 255 768 292116, ila pia unaweza nasi kwa kutupigia ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 768 292116, au ukianza alama ya kujumlisha kisha 255 788 999564, na utaweza kuwasiliana nasi. Nikutakie mtazamaji mwema wa ZumaridiNews TV katika vipindi vingine. Kumbuka ulikuwa nami Yohana Gervas na kutakia siku njema, amani na upendo wa Mfalme Zumaridi uwe pamoja nawe. Kwa heri.